Habari zenu. Najua hii posti itawauzi wananchi wengi sana na pia itawafurahisha wananchi wengi sana. Najua kwa sasa hamtaki niongelee habari za umbea, mnataka tu niongelee habari za siasa, tupambanie nchi. Lakini pia inabidi mnisamee, inabidi muelewe kwamba umbea ndio ajira yangu. Umbea ndio unapeleka watoto wangu chooni, unanisaidia kulea watoto. And hii tu siku mbili hizi, juzi na jana, ambazo nimekaa busy na siasa, tayari nimeshapoteza yani subscribers 2000 kwenye subscription ya Instagram. Kwenye app hakuna mtu ameondoka, lakini ndio hivyo yani. Yani Watanzania wanataka nifanye kazi mbili kwa wakati mmoja. Yani wambea ambao wanataka umbea wanataka niendelee na umbea, hapo hapo wanataka nifanye siasa, nikiacha tu kule kwenye umbea hivyo yani. Anyway, kwa hiyo mtanisamee, lazima nifanye kazi zote mbili. So nitaongelea hawa alafu tutaendelea na mambo mengine. Issue ya Diamond na King'ang'a. The reason, anyway, subiri. Nilikuwa nataka niwaambieni the reason why nilifuta ile video yangu ya juzi ile. Anyway, so kabla sijaenda kwenye the reason, let me first, ngojeni kwanza niwape update because najua hii ndo inasumbua watu wengi, na kuliko nipeleke kwenye app hii nitawapeni, yani leo nitawapeni tu offer hapa hapa. Ni hivi, Diamond na King'ang'a wamefunga ndoa mwezi wa 4 tarehe 12. Okay? Na sio ndoa ile mnaodhani nyie kwamba yani mwanaume is so in love, kaamka asubuhi, mke wangu twende, I wanna make you my wife, you know, I wanna marry you baby, you're the woman of my dreams. No! Ni ile ndoa ya gun to a man's head. Ndio hiyo. King'ang'a alikuwa kajifungia ndani more than 3 days. Hii story pia nisha kuongea kwenye hapo. Anataka kujidhuru, anataka kujiua kwa sababu yani hii story nishaelezea huko. 3 days alikuwa ndani hatoki, ndio mamake sio kina nani mpigie sio nini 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 nini, ndio Diamond kwenda pale. Diamond kwenda pale usiku, kamchukua yule mzoba, she didn't even know wanaenda kuoana. Yani ile kwamba okay, let's go, wewe unataka sana hii ndoa, let's go and do this. Peke yao na Khadija Kopa. Mama yake didn't know nothing, ndugu yake yote didn't know nothing. Mwezi wa 4 tarehe ngapi hiyo? Tarehe 12. Talaka tatu Diamond kaziandika 3 days kabla ya harusi ya Jux. Diamond aliandika talaka hizi tatu 3 days. 3 days kabla ya harusi ya Jux. Sababu nini? Kwenye hapo nishawaambieni story kwamba Jux alifanya bonge la bachelor party aliyewahi kutokea Tanzania. Bachelor party nishaielezea in detail kwenye app na kwenye subscription. Kama unataka ingieni kule. Bidada ugomvi, wewe unaenda kwenye bachelor party, wewe bachelor. Bachelor party ka organize Diamond na yeye ndio alikuwa pale mbele. Sasa Zuchu, wewe unaenda kwenye bachelor party, wewe bachelor. Diamond kaambia, yani mimi usinisumbue, mimi naenda. Kaenda kwenye bachelor party, unaambia uko bachelor party balabala. Nishahadisia what happened kwenye ile bachelor party, kila kitu ingine kwenye hapo nishahadisia. Bidada bwana yuko kule. Bidada ndo kajitoa kwa akili. Kumwandikia, yani zile talaka alizidai mwenyewe. Nipe talaka zangu, nipe talaka zangu. Bwana akaziandika zote tatu. Akamwambia nenda mwana kwenda, nimechoka. Nenda mwana kwenda, tumemalizana. Tatu zote zikaandikwa. Bidada akapokea talaka chini pu, because hakutegemea. Alijua yule ataanza kubegi, ataanza kunini, talaka zote tatu anazo. Baada ya kutoa zile talaka tatu, yule bwana ndo kurudi kwa mama yake kumwambia mama, nilioa na nimeshatoa talaka. Ndo mama yake hakupanic. Nilioa, I'm sorry, nisamee mamangu, nilioa bila ruhusa yako, lakini talaka nishatoa tatu. Bibie kule na mama yake zile talaka tatu wamezikataa. Wanasema kisheria zile talaka tatu hazikubaliki kwa pamoja. Kwa hiyo bado hajamuacha, hazikubaliki.
Wakamfata Sheikh Walid. Yaani sasa hivi yule Sheikh Walid kashikwa na kina Zuchu na Khadija Kopa vibaya mno. Kila kitu anampigia yule Sheikh, yule Sheikh anampigia Diamond, anaanza sijui kumwombea nini kwenye simu. Yaani Diamond sasa hivi hata akijamba anaitwa ofisi ya Sheikh wa mkuu wa mkoa sijui nini. Kina Zuchu anaenda kushtaki kule. Yule sasa Mama Dangote ndo ujue. Yule sasa hivi ndio, yani yule sasa hivi ndio anayetumiwa na kina Khadija Kopa na Bi Zuchu kila kitu. Yule shehe. Sasa yule shehe ndo akaanza kumsomesha Diamond hizi talaka si